Kwa majina mimi naitwa Hassan Kandi. Mimi nimekuwa one of the contestants wa kiti cha Youth Rep Ward ya Bofu katika chaguzi ndogo ya Base Tena ya kuunda kamati ya CDAC, Community Development Agreement Committee. Na mimi ni mmoja ambaye nimetangazwa kama mshindi, na Madam Chief alikuwa pale, tulikuwa pale na ward admin, tumekuwa pale na observer ambaye observer ni MCA elected, na MCA elected huyo mpinzani wangu yeye ilikuwa ni mtu wake wa karibu, lakini kulingana na utaratibu vile ulivyokuwa, mimi nimeweza kupata support nyingi na nikaibuka mshindi, na nimeongoza na kura 306 nikifuatiwa na mpinzani wangu ambaye amekuwa na kura 281. Lakini cha kushangaza na kitu ambacho kimetustaajabisha kufikia saa hizi, tumekuja mpaka kwa DCC kuja kusikia DCC akideclare hizo results, na tumepata kuwa hizo results zimekuwa exchanged. Yule ambaye ametoka namba 2 ndio tumepata kuona kuwa yeye ndo ametangazwa namba 1, alafu na mimi wakasema kuwa ni namba 2, ambacho hicho ni kitu mpaka wafuasi wangu hawajakubaliana nacho. Na kufikia sasa hii bado tuko nje ya ofisi ya DCC, tunajaribu ku raise complaints zetu, na hata DCC tuko naye hapa, tunapatia hizo grievances, ajue hiyo kitu itafanyika vipi, lakini hatuwezi kubali hizi majibu zikuwe forwarded mbele na mimi nikuwe eti hiyo kiti niachilie rahisi hivi, wakati niko na wafuasi wangu hapa. Watu wamekubali kuwa uchaguzi umekuwa wa haki na huru, na haikuwa kwa ballot, imekuwa mlolongo. Watu wangu wakinifuata kwa nyuma, wakihesabiwa na hesabu iliyotoka imetoka kuwa mimi naongoza. Kwa hivyo kitu kimefanyika kufikia saizi ni dhuluma imetendeka, na viongozi wa serikali wamekuwa pale na wanajua kama nimeshinda, lakini hawataki kunitangaza mpaka saizi. Wamesimama upande wa Timbwani, yeye pia alikuwa ni mwakilishi wa vijana, na pia ule upande wake mambo vile alivyokwenda yako na sawa tu sawa na kule kwa Timbwani. Kwa hivyo nitampatia fursa hii na yeye pia aweze kujieleza kidogo. Karibu sana.
Na kwa majina naitwa Masha Mwaka Mashallah, nilikuwa mgombea wa Timbwani Ward kunyang'anyia hicho kiti cha Youth League, na ni ukora mwingi sana ulifanyika kwa sababu nilikuwa na watu wengi wamekuja kunisupport, lakini watu wetu wengi hawakuhesabiwa, na iwapo tulimwambia mheshimiwa, mimi mheshimiwa wetu DCC hesabu vizuri, basi alikuwa ni kurusha mikono. Sisi tunataka haki isimame kwa wana Likoni. Tunataka community ipewe ruhusa ichague yule mtu anayetaka kumwakilisha kama youth mwenzao ndani ya CDAC. Tunataka haki isimame, bila hivyo basi mimi naona Timbwani ama Likoni kwa ujumla haitokuwa na uwakilishi bora wa vijana. Asanteni sana, tunataka haki.